Naam, baada ya kuweza kuwapata kusikiliza kuwasikiliza mabondia wenyewe namna vile jinsi ambavyo wamejinadi pamoja na walimu wao, tumekutana pia na mashabiki wa mchezo huu wa ngumi. Atakwenda kujitambulisha na ataelezea moja kwa moja kama mshabiki ameipokeaje hii Kili Boxing Tour usiku wa kisusio tarehe 25. Bana, mambo vipi?
Mambo ni good, ni aje?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bana, muangalie kameramani bana.
Niko poa kabisa.
Uko poa kabisa.
Yeah.
Bana, wewe ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia mchezo wa ngumi.
Sana sana kinyama.
Ya Kili Boxing Tour umeipokea vipi tarehe 25?
Nimepokea kwa mwamko mkubwa sana na ni kitu kipya ambacho sijai ku expect kwamba kitatokea Moshi. Hasa sisi kwa wasio wa mashabiki wa Mrema. Hii kitu tuna expect sana, Mrema anampiga mtu chini pale, tunaondoka na ubingwa sisi.
Uko timu Mrema.
Timu Mrema anaua mtu pale.
Boxing mkoa wa Kilimanjaro imekuja, lakini kama vile ilikuwa inaonekanika imekuwa nyuma sana baada ya Alibaba. Ujio huu wa Kili Boxing Tour na mabondia wengi umemzungumzia hapo Mrema, unadhani labda itaweza kutupeleka wapi hasa mkoa wa Kilimanjaro katika mchezo huu?
Naona sasa hivi watu wamekuwa active kuliko zamani. Hata tunavyofanya jogging hapa na pale tunakutana na mabondia kibao na wanapasha, wanajiandaa kwa mapambano tofauti. Hii ya tarehe 25 itakuwa tofauti sana kuliko tulivyotegemea. Kwa hiyo kama mimi mshabiki wa hii kitu ndondi boxing, ningependa watu waje wacheki washuhudie ngumi inavyoenda. Kitu Mrema, show inaisha.
Matamanio yako hasa ni nini hasa kwa mchezo wa boxing hasa hapa mkoa wa Kilimanjaro? Kama vile upande wa kike hivi wapo watu
Kwa upande wa kike bado hawana mwamko, ila ningependa kama bodi inayohusika na boxing ingeanzisha mashindano at least mara kwa mara kwa mwaka na kuinsist gender tofauti tofauti. Kama sasa hivi tunaona watu wa kiume, maboksa wa kiume wako wengi, wanaendelea kupasha, wanajinoa, wako underground wengi, lakini hawajapata nafasi kutokana na tamasha ziko chache sana. Kwa wakiongeza, mwisho wa siku tunaona vipaji vingi tofauti tofauti na watu wataenda mbali zaidi.
fresh. Bana, pamoja na kwamba michezo inakwenda kufanyika, lakini wakati mwingine viongozi support yao inakuwa iko chini sana. Sasa viongozi na wenyewe hapa wanashauriwa namna vile jinsi ambavyo wanaweza wakatoa support ili michezo iendelee kukua zaidi na zaidi.
Mi kwanza kwa majina naitwa Zainuddin Juma Bakari, nafanya kazi Moshi DC. Naomba sana viongozi watupe sana sapoti, maana imepita muda mrefu sana tupate sapoti, lakini tunamshukuru mkurugenzi wa Moshi Vijijini Kastori George Msigala, vifaa vingi sana vya mazoezi ambavyo tunavitumia, ila ni kwa uchache. Yeye ndo katupa sapoti ya pesa mpaka tukaweza kununua vifaa hivyo. Kwa tunaomba mkurugenzi aendelee kutushika mkono sana, na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya pia tunaomba sapoti yenu sana, maana kiongozi kama Semunyu ametoka mbali, amekuja kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro kutupa sapoti hii. Tunaomba viongozi wa ndani mtupe sapoti kubwa, kubwa sana, maana bila hivyo si vijana tunapambana kadri ya uwezo wetu, lakini bila nyie kutupa sapoti hatutaweza kutoka, maana lazima media. Tunashukuru sana, bila nyie hata tufanyeje, hata tuwe fiti kiasi gani, hatuwezi tukatambulika ndani ya nchi wala kwenye huu mkoa hatuwezi tukajulikana. Lakini nyie tunawashukuru kwa kutembelea, na tunaomba viongozi sana sana waige hata mfano wa mkurugenzi Kastori George Msigala.
So my name is Lange Joel Anier. I'm a Cameroonian who came to TZ with not so much hopes of even exercising my life, but there's some people that actually inspire you when you come to the first time in the gym. The first thing starts with your mind. When you program your mindset with exercising and you just step in the gym, it really changes the way your mindset thinks. And there's some certain guys in the gym that really motivate you to become a better person. Like my friend Yem Mrema, he's about to go for a fight. It really inspires me with his work ethic. He never misses a day, keeps you motivated, he keeps others motivated. I think that's the beauty of training. The beauty of training is not only to get big muscles or have certain resistance, to teach others how to be a better version of themselves. So me coming from a far area, West Africa is a really far place. Yeah, my experience today, I was not really into training that much, but I would say since I started training, I don't want to go back. Like there's nothing you gain by not being fit. There's nothing you gain. I'm a doctor by profession, I study here at KSMC.
Naam.
So I know a lot of health conditions that come up by not working out. And people like this, we need more people like this in the gym to motivate others. So thank you. I wish you good luck in your fight, bro.